Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Dr. Leonard Chamuriho.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii kuweza kuchangia hoja hii muhimu ambayo imewekwa mbele yetu. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze na preamble ya hii haya makubaliano. Tukiangalia ile ya kwanza kabisa, chimbuko ni ziara ya Mheshimiwa Rais alipokwenda kule Dubai. Kwa ziara hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kututafutia rasilimali za kuweza kuendeleza miundombinu ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, katika preamble hiyo hiyo kifungu cha pili kinaongelea chimbuko jingine ambalo ni maombi ya TPA na DP World. Mheshimiwa Spika, ningependa kuwapongeza wizara pamoja na TPA kwa kuweza kufahamu udhaifu uliokuwepo TPA na kuutafutia changamoto za kuweza kuutatua. Mheshimiwa Spika, kwa wengi wanaweza kuwa hawafahamu kwa nini hawa waliweza kumtafuta mwekezaji mahiri. Nitatoa mifano mitatu ambayo itaonyesha ni kwa nini unahitaji mtu mahiri ili uweze kudili na hivi vitu vikubwa vikubwa. Cha kwanza nitatoa mfano, Mheshimiwa Spika, tulitaka kununua spare za engine za Tazara zinaitwa traction motors. Tulipotoa ile oda tuliambiwa tunaweza tukaipata baada ya miaka mitatu, na kosa letu lilikuwa ni moja tu, kwamba sisi tulikuwa ni waagizaji wadogo, hatuwezi kuweza kuitoa design team ya wale wa manufacturer wahame watutengenezee sisi kitu kidogo. Kwa hiyo tutakwenda baada ya miaka mitatu. Mheshimiwa Spika, mfano wa pili ambao nitautoa kwa nini tunahitaji wawekezaji mahiri ni pale tulipoagiza vichwa vya treni. Mheshimiwa Spika, tulipoagiza vichwa vya treni tulipata changamoto moja kubwa. Kila ukiagiza unaambiwa kwamba oda yako ni ndogo mno kuweza kuhamisha design team yetu ikafanya kazi yako ili upate hiyo oda yako. Kwa hiyo unajikuta unaweka kwenye foleni ya miaka mitatu au minne mbele, na ikitokea changamoto yoyote unasukumwa mbele zaidi. Kwa nini? Mdogo. Mfano wa tatu ambao ningependa kutoa Mheshimiwa Spika utahusu bandari wenyewe. Mheshimiwa Spika, katika hayo maendelezo ya bandari yaliyofanya sasa hivi tuliagiza hizo sea to shore gantry ambazo ni hizo kreni ambazo zinatumika pale. Tulipata muda ambao ni wa miaka mitatu mbele. Kosa letu moja tu, nyinyi ni wadogo mno kuweza kufanya nini, kutoa hiyo oda mkapata moja kwa moja. Kwa hiyo inabidi uwe una mwekezaji mahiri ambaye akiagiza oda yake ni oda kubwa ambayo itasababisha uweze kupata hiyo oda. Sasa huyu mwekezaji mahiri kama tulivyoambiwa amewekeza kwenye bandari nyingi sana. Kwa hiyo hata kama akitoa oda yake, ni oda yake ni kubwa, kwa hiyo uwekezaji wake unakwenda moja kwa moja. Mheshimiwa Spika, vile vile katika uendeshaji huu vifaa hivi huharibika. Vinapoharibika tunapambana na changamoto hiyo hiyo kwamba unapoagiza vipuri na wewe ni mtu mdogo unaingia kwenye foleni ndefu sana. Imeharibika kreni yako moja, unataka upate hicho kipuri, unaambiwa kipuri chako utakipata baada ya miaka mitatu. Sasa huwezi kuwa unasubiri hapo na wenzako wanapata vipuri kwa sifa moja tu kwamba wao oda zao ni kubwa, kwani ni. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ningependa tena kuchukua fursa hii kuwapongeza wizara kupitia TPA kwamba kwa kutafuta mwekezaji mahiri ili aweze kutuendeshea bandari zetu ili tuweze kupata uendelezaji wa haraka. Mheshimiwa Spika, pongezi yangu ya tatu itaenda kwa wale waliojadili huu mkataba. Mheshimiwa Spika, kama ilivyojieleza katika preamble pale, sisi tulikwenda kuomba kusaidiwa. Sasa unapoenda kuomba Katika majadiliano huwa uko kwenye weaker position, lakini unaona kwamba katika majadiliano haya hawa waliojadiliana wameweza kabisa kutuwekea mfumo mzuri kabisa ambao unaweza kutuletea kuondoa changamoto hii. Mheshimiwa Spika, mfumo walioweka ambao unaanzia IGA, unatoka kwenye IGA unakuja kwenye host government agreement ambayo ni kwamba mnajadiliana serikali itampa nini mwekezaji. Lakini watatu tutakwenda kwenye land lease ambayo utampangisha mwekezaji ili apate sehemu ya kufanyia biashara. Na mwisho hiyo hiyo concession agreement. Ni mfumo ambao ni mzuri ambao unaweka hatua mbalimbali ambazo zinaweka. Kwa hiyo ningependa kuchukua hatua hiyo kuwapongeza hao ambao waliweza kufanya hiyo. Lakini vile vile pongezi ambayo tunawapa hao ni kuweza kuweka mikataba ijadiliwe wakati ule ambapo inapotakiwa. Mheshimiwa Spika, hili litawezesha hawa watakaojadili hiyo mikataba inayokuja kuweza kuangalia changamoto za nyuma ambazo tulikuwa nazo na kuweza kuzichukulia katika muktadha wa wakati uliopo. Huu nao ni mtindo mzuri sana ambao inabidi tuwapongeze katika hili. Kwa mfano, ukiangalia kifungu cha 8 ambacho kinaongelea ardhi, maana ni kwamba wameweka kwamba kwa sababu kitajadiliwa kwa sheria za kwetu, kitajadiliwa kwa muktadha wa sheria zilizopo. Ukiangalia kwenye kifungu cha 9, vivutio wamesema vile vile vitawekwa kulingana na sheria za kwetu. Kwa hiyo kwa sababu wameviweka vitajadiliwa kule mbele, jukumu letu ni kuangalia hizi hofu za Watanzania na kuziingiza katika ile mikataba kama vizuizi vya vihatarishi ambavyo tunavidhania. Kwa hiyo hizi hoja ambazo zinatolewa na hofu za wananchi, nashauri kwamba serikali izichukue ili ziweze kuingia katika majadiliano hayo, tuweze kupata kilicho bora ambacho Watanzania wote wanakitaka. Mheshimiwa Spika, vile vile hawa wajadiliaji ningependa kuwapongeza kwa kuweza kulinda ajira za Watanzania. Mheshimiwa Spika, katika miradi hii mikubwa huwa kuna mvutano mkubwa sana katika kulinda hizi ajira. Ukichukulia mfano wa mkataba wa SGR, kwa wafanyakazi wa kawaida 80% wanatakiwa wawe Watanzania na 20% ndio wawe wageni. Hiyo ni ratio nzuri tu. Na kwa wale kwa upande wa management 20% wanakuwa Watanzania, 80% wanakuwa kwao. Kwa hiyo hii ni mifano ambayo imeangaliwa huko nyuma na sasa hivi inaweza ikaangaliwa vizuri zaidi katika mikataba inayokuja. Kwa hiyo tuwapongeze hawa kwa kutuwezesha kuturuhusu kujadili mikataba hii mbele ili tuangalie huku nyuma tuliofanya na tuweze kuboresha kwa kadri ambavyo tutaona inafaa. Mheshimiwa Spika, sitakuwa nimetenda haki bila kuongelea machache ya kwa mfano hofu. Napenda kujadili hofu moja ambayo imejitokeza katika mikataba, katika majadiliano huko nje.
Kengele ya pili imeshagonga Mheshimiwa. Asante sana.
Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante.